E bwana, ni wakati mwingine tena, karibu sana kwenye update za kisoka. Mimi naitwa Babu Ali kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Na kikubwa hapa tunazungumza mchezo ambao umetamatika hivi punde wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans bingwa mtetezi dhidi ya KMC. Lakini kabla ya yote, kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon ambao amenituma nikufikishie habari njema sana mwanafamilia wetu, ambapo anakuambia muonekano wako, staili yako mpya inaanzia katika matawi yao. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Lakini pia Brand Hotel wanahakikisha kila kitu kiko vizuri pale ambapo unapofika mkoa wa Dodoma. Kama accommodation nzuri utapata, chakula kizuri utakipata, lakini pia kuweza kuenjoy kwa burudani mbalimbali. Basi Brand Hotel wanakukaribisha sana. Baadaye nitakupa location pamoja na undani wa habari ambazo wamenituma leo niweze kukufikishia. Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara umewafurahisha sana leo mashabiki wa Young Africans kwa sababu nafasi ya furaha ipo kwao siku ya leo baada ya kushinda ushindi wa goli 4-1 dhidi ya KMC katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam pale Mwenge, ambapo wameutumia kikanuni kama uwanja wao wa nyumbani. Na tulishuhudia mchezo mzuri sana. KMC katika kipindi cha kwanza walituonyesha fahari yao kwamba pia wana uwezo wa kushindana na Young Africans, bingwa mtetezi, bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara 31. Lakini kipindi cha pili Young Africans wakaonyesha umwamba wao. Sasa hii ni hadithi ya mabingwa, ni simulizi tamu ambayo kila kona ya Tanzania inatambua. Ni Young Africans Sports Club, klabu yenye historia, heshima na roho ya ushindi. Leo kwenye uwanja wa KMC Complex, mabingwa watetezi wa Ligi Kuu ya NBC wameendelea kuonyesha kuwa ubingwa wao haukuwa bahati, ni matokeo ya damu, jasho na kujituma. Ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya KMC unaonyesha kuwa moto wa kijani na njano bado haujapoa, bali unaendelea kuwaka zaidi ya hapo awali. Yanga sio timu ya kawaida, ni taasisi, ni historia, ni utamaduni wa ushindi. Kuanzia mwaka 1935 hadi leo, jina la Yanga linaendelea kuwa alama ya fahari kwa mashabiki mamilioni ambao wanaishabikia hapa nchini na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo tena ushindi dhidi ya KMC imeandika ukurasa mwingine wa fahari katika historia yao ndefu ya ushindi. Kila bao ambalo limefungwa lilikuwa ujumbe, ujumbe kwa wapinzani, Yanga kuwa bado ipo, Yanga bado inatawala soka la Tanzania. Magoli 4, furaha kwa wananchi, goli la kwanza likiwa la Maxi Mpia Nzengeli akifungua milango ya ushindi wa kipaji chake na kasi yake ambayo yuko nayo. Kipindi cha pili Pacome Zouzoua akaongeza tambo kwa goli safi kabisa akithibitisha thamani yake kwenye timu hiyo. Lakini shujaa jioni kabisa akiwa Andy Boyeli, au tunamuita Andy Bobwa Boyeli, mfungaji mahiri kutoka DRC Congo aliyeingia kutoka benchi na kubadilisha mchezo. Alifunga goli la penalty baada ya yeye mwenyewe kufanyiwa madhambi, kisha dakika 93, katika dakika zile ambazo mwamuzi aliongeza, basi akaweka goli jingine la 4, goli ambalo limeamsha shangwe kwa mashabiki wa Yanga kila kona ya uwanja. Na hata katika mitandao ya kijamii hivi sasa tumeanza kuona ushauri akisema kwamba bora aanze Andy Bobwa Boyeli kuliko Prince Mpumelelo Dube, wengine wakiomba msamaha kwa Andy Bobwa Boyeli kwa vile ambavyo kipindi cha nyuma alikuwa akimsema. Au ni maneno ya mashabiki bwana. Boyeli amefungua rasmi ukurasa wake wa mabao katika Ligi Kuu ya NBC, na sasa mashabiki wanasema mnyama mwingine amezaliwa ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani pale, nikimaanisha Young Africans. Yanga inacheza kwa hadhi ya ubingwa. Hii si timu ya kusaka ubingwa, hii ni timu ya kutetea ubingwa wake kama unafahamu, kwa sababu yeye msimu uliopita ndiye ambaye alichukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakiwa mabingwa watetezi wa Ligi Kuu ya NBC, Yanga wanajua kila mchezo ni vita na kila ushindi ni hatua moja ya kuelekea kwenye taji lao la 32. Kila mchezaji anacheza akijua yuko ndani ya historia, historia ya klabu iliyoshinda mataji 31 ya Ligi Kuu zaidi ya timu yoyote hapa nchini Tanzania. Ni fahari, ni wajibu, ni dhamira, na leo wameonyesha dhamira yao hiyo kwa vitendo zaidi pale KMC Complex. Hivi sasa tunasema kila kona ya nchi mashabiki wa Yanga wamefurahia, kutoka Kariakoo hadi Mwanza, kutoka Mwanza mpaka kule visiwani Zanzibari. Na pia ukipita pale Mbeya hivi sasa, bila shaka mashabiki wa Yanga wanafurahi. Yani kiujumla tunazungumzia Afrika na dunia nzima, wana Yanga pale ambapo wapo hivi sasa roho zao kwatu kabisa.
Tunaweza kusema hivi sasa sauti yao ni moja, wakisema kwamba daima mbele nyuma mwiko, kauli mbiu yao baada ya ushindi wa leo. Mashabiki wanasema hii ndiyo Yanga tunayoijua, Yanga inayopambana, Yanga kucheka na ya kushinda. Ni furaha isiyoelezeka kuona klabu kubwa kama hii ikiendelea kuthibitisha ubabe wake uwanjani. Chini ya kocha mpya Pedro Gonçalves, Yanga inaonekana kuwa na upepo mzuri wa mabadiliko, mfumo wa nidhamu, umoja na ari ya kushinda ikiwa inarejea kwa kasi. Tunaweza kusema Pedro ameanza safari yake vizuri, na ushindi huu ni dalili kuwa timu ipo kwenye mstari sahihi wa mafanikio. Tunaweza kusema kila mechi sasa ni ushahidi kwamba Yanga si timu kubwa, ni familia, ni taasisi yenye mfumo unaoishi vizazi hadi vizazi. Ni timu gani nyingine hapa nchini Tanzania yenye historia kubwa ya kuinua makombe mara 31? Ni nani mwingine mwenye kumbukumbu ya ubabe wa miaka mingi ya hapa ndani? Bado jibu tunaweza kusema ni Yanga pekee. Kutoka enzi za kina Ali Mayai, Mrisho Khalfan Ngassa hadi kufikia kizazi cha sasa wa kina Boyeli, Pacome na Maxi Mpia Nzengeli, jina la Yanga limekuwa likiendelea kung'ara. Ushindi huu wa leo si wa kawaida, ni ushindi wa hadithi ndefu ya ubingwa ambayo haijawahi kukatika. Kwa mara nyingine tena Yanga inatuma ujumbe wa wazi kwa wapinzani wote wa ligi kuu. Bingwa bado yupo na bingwa bado anapumua. Ushindi wa leo ni mwanzo wa kampeni ya kutetea taji lao, na kila bao ni hatua ya kuelekea historia nyingine ya ligi kuu Tanzania bara. Kila mchezaji, kila shabiki na kila mwanachama wa Yanga ana sababu ya kutabasamu siku hii ya leo, maana timu yao inaendelea kuwa taa ya mwanga katika soka la Tanzania. Kama ilivyokuwa miaka mingi iliyopita, Yanga wanaendelea kutembea na kauli yao daima mbele nyuma mwiko. Ni alama ya ushindi, ni moyo wa mashabiki wa mpira wa miguu nchini. Wanayanga wanajinadi, wanasema Yanga ni zaidi ya timu, ni urithi wa taifa. Na hiyo ndio Young Africans Sports Club, mabingwa wa kweli, watetezi wa taji na timu yenye historia kubwa zaidi nchini Tanzania. Ushindi wa goli 4-1 dhidi ya KMC sio tu matokeo, ni ujumbe, ni uthibitisho kwamba taji bado litakaa Jangwani. Kama wewe ni shabiki wa kijani na njano, basi hii ni siku yako ya fahari. Kama wewe ni mpinzani, basi jua kwamba leo Yanga wametuma salamu kwako. Wana Yanga wanatamba, wanasema Yanga ipo juu ya wote. Hebu niambie, kwa performance ya Yanga ulivyoiona siku ya leo, komenti yako ni ipi? Ndio tayari tunaweza kusema gari limewaka au bado kuna changamoto? Tunaona komenti ni nyingi sana, wengine wanasema kwa performance hii vipi kuelekea katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, watatoboa? Niambie wewe kwa upande wako, kwa ulivyoona performance ya Young Africans katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, tukienda kukompea na michezo mingine mbele hapo ambayo inayofuata. Niandikie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Mimi naitwa Babu Ali. Tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana hapa Dar es Salaam uweze kujipatia huduma bora. Tunasema kwamba staili yako mpya tunayo sisi, njoo tukupe muonekano mpya. Fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kota za polisi, au unaweza kufika Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Pia tunapatikana Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa wakazi wa Kigamboni, fika Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, au Mikwambe mali ya asili Kigamboni pale utaweza kupata huduma nyingi sana, pakiwa pia pana saluni yetu ya kike na huduma nyingine nyingi zinaendelea kama kutengeneza kucha, lakini pia huduma kwa akina dada na wakina mama, na pia barber shop kubwa kabisa ipo. Na pia unaweza kufika hivi sasa Tuangoma kwa Sako kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora. Hilo ni tawi letu jipya kabisa ambalo limefunguliwa kwa sasa. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Pia tembelea Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon kwa ajili ya kuweza kuona huduma bora, uweze kuona vifaa vya kisasa ambavyo tunatumia kutolea huduma, uweze kujionea mandhari nzuri kabisa ya saluni zetu. Brand Hotel pia nakukaribisha pale Dodoma. Leo ilikuwa ni siku nzuri sana, bila shaka pool party ilinoga kama siku nyingine zote za weekend vile ambavyo inavyokuwa. Lakini pia wana accommodation nzuri unapofika Dodoma kwa viwango tofauti tofauti, hadhi tofauti tofauti. Wana chakula kizuri kabisa, African food na international food, nikimaanisha vyakula vya Kiafrika na vyakula vya kimataifa. Lakini pia Brand Hotel wana baa kubwa ya kisasa ambapo kuna vinywaji vya aina vyote, hard drink pamoja na soft drink. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel ili uweze kujionea mandhari nzuri na huduma ambazo wanazitoa. Uwe na siku njema. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.